Unajua walizama, na sisi leo tunazamisha katika bahari ya Yesu ya moto. Zamisha katika bahari ya moto. Kuna bahari ya Yesu ya moto, zamisha ndani kila roho. Biblia inasema Farao akawafuata, akawafuata, akawaandama, akawafuata. Na Mungu akamwambia Musa, hebu sasa, maana Biblia inasema Mungu akawaachilia kwanza kuwafedhehesha, akawafanya wachanganyikiwe katika jina la Yesu Kristo, akawafanya wachanganyikiwe vizuri sana, akawafanya wachanganyikiwe. Biblia inasema malaika aliyokuwa mbele yao wakarudi nyuma, na lile wingu likarudi nyuma. Malaika akatoka katikati. Hili ni jeshi la Israeli na hili jeshi la Farao. Malaika kaja katikati yao, alitoka mbele na kaja nyuma yao kuwakinga. Katika jina la Yesu Kristo ninakutabiria moto wa Jehova, Bwana watazuilie kila mishale unayorushiwa, tunaizuilia kila uchawi unaorushiwa, tunaizuilia katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema malaika akatoka mbele yao, akaja nyuma yao, akaja nyuma yao, na lile wingu likatoka mbele yao, likaja nyuma yao, wakasimama katikati. Sasa huko nyuma ni jeshi la Wamisri na silaha zao na mapanga zao na ngamia zao. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Na Mungu akamwambia Musa, hebu nyosha mkono wako nitoe njia ya wateule. Mungu atoe njia kwa ajili yako. Kuna njia ya wateule shetani hataipitia. Kuna njia ya wateule mapepo hatapitia. Kuna njia ya wateule wachawi na waganga hawatapitia, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kisha Mungu akamwambia Musa, na sasa nyosha mkono niregeshe bahari sahihi, nyosha mkono, hawatawafikia watoto wangu. Wanataka kuvuka, lazima wavuke. Kila mambo yanayowafuata haitawafuata tena. Ninasema hivi, kila roho imejipanga, hata kama ni mwanadamu haiko kinyume na wewe, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hata kufuata. Wakati wanavuka mwaka, tunazamisha, tunazamisha wachawi na waganga, tunawazamisha katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna roho ya kujirudia, kuna matatizo ya kujirudia, yaani una